Ruben from nini?
Uko single?
Eh?
Oh, pole.
Tutajua hilo sijali. Mwambie tu I'm fulani from.
Mchali.
Yes.
Wadhima. Sema majina yawa.
Sasa mna wivu jamani. Ongea.
Si mseme hata jina.
Ongea, sema jina.
Uko na mabuyu.
Anakula mabuyu.
Mabuyu. Watu wangu, babe kuja. Ah, yani
Hata nishikilie mashine. Mimi ndio niko na gani. Oh, toa hii hapa, toa hii hapa.
Aya. Hi guys, welcome back to the Miranyi's Family YouTube channel. Hapa ni nani?
Mzee mwenyewe.
Na hapa ni family mwenyewe na family kenyewe. Guys, before baby akuje, tumesema lazima tung'arishe wapi? Tung'arishe boma. Hmm? Yaani leo tuko na wale watu. Najua mmewaonaona mahali, eh? Sawa sawa. Watu ni wale wale, lakini tumebarikiwa kubadilisha jina. Sawa sawa? And we thank God for that. So, subscribe kwanza. Sawa? Subscribe, subscribe. Aya, kuja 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 kuja. Ndio wageni wetu. Ndio. Hebu acha wajiintroduce tuwajue.
Karibia, karibia.
Karibu.
Asanteni sana kwa kutukaribisha tena huku.
Karibu sana.
Na tumeshukuru kwa kuturecognize. Tumefika nyumbani.
Yes.
Yes, asanteni sana.
Sasa nishaambia watu wangu ati tumebadilisha jina. Sasa niwaambie nyinyi ni kina nani?
Sisi ni Charlene Hygiene Solution. Through your support guys, tumefika mahali hadi tukaregister company limited, hadi tukabadilisha jina.
Amen. Yes.
Saa hizi tunajiita Charlene Hygiene Solution.
Amen.
Shikilia hapo tu bado.
Kabisa. So guys, stay tuned. Kaka tu hapo muone kazi ambayo tutakufanya. Thank you. Twendeni kingine, karibuni. Karibuni, karibu.
Oh. I forgot the distance.
Welcome in.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Tumefika.
Karibuni sana sana sana.
Hapa tu across.
Sisi tuko close.
Hata kama huku ni mbali.
Eh.
Ati ni mbali.
Hey.
You're just across here. Navuka tu hivi. Ona wewe anasema ni mbali na anaishi hapa nyuma.
Yeye ametoka mbali basi.
Sasa mbali yake ni wapi?
Hapa emergency hapa.
We need to do something.
For real.
Hey.
Wewe basi utaenda kuishi town kama Wahindi.
Inafaa.
Hiyo kelele ya town sisi hatutaki.
Sisi watu ushago.
Hey.
Eh, mahali kuku ina jogoo inawika asubuhi.
Niko Leafy suburbs. Inawika.
Eh.
Eh, hapo Ellen G.
Usikii kuhuti.
White anasema watu warudi nyumbani.
Eh? Manyumbani, mko sawa.
Yeah.
Eh.
Tuanze na viti.
Sawa. You need water.
Tuliambia watu mnawaambia hadi wanasema ai.
Niliona mlifanya poa
Tuanze na wimbo hapo.
Eh?
Piga tu wimbo baadaye.
Hivyo itakaa.
Wewe acha atulie, huyu ni ameshtuka.
Hata ndio kwanza bado tunapanda, bado.
Ama akunywe chai kwanza.
Bado.
Bado.
Ai, otek.
Huku.
Huyu hapa.
Eh, tumpe chai kwanza. Unaona vile anaangalia.
Wacha hii ipake kwa moto vizuri vizuri.
Ama unataka soda?
Sawa, acha chai itengenezwange basi.
Kuna kasoda baba.
Huku.
Yule jamaa mwingine mmeacha.
Huku itaingia tumeingia kitchen.
Alikuwa ameshikana.
Oh.
Alright, sawa sawa. So, tuanze na
Wote wenye wako pia bado ni wachapakazi. Tuko nao.
niondoe nini hapa?
Hadi wewe.
Pensions nini?
Hiyo ndio direction.
Huku ni wa moral support.
Uko sure? Ah, najua wewe ni director, hao ni wale wa
Moral support.
We, finance manager.
Eh.
Moja tu.
Hapo ndio tunakalia.
Yes.
Eh, wanawake hakuna kuna
Tunawaka
Hamtaki pesa iende nje.
aje ya nini?
kazi yao ni gani?
Yeah.
Hey.
Eh. Hapo. Mbona unaona pesa inaingia inatoka?
In fact, ndio tuna monitor.
Eh. Kazi yetu. Tulikuja kama wasaidizi.
Hey.
Eh.
Yes.
Wa kumanage pesa yenye imeshatengenezwa.
Yes. Hey.
Okay.
Sisi tutolee tu nini?
So ni kuchange alafu
T-shirt.
Nataka tuambie nini?
chakre.
Guys, leo sisi tuko ndani ya nyumba. Tunataka kuanza sasa usafi hapa pale. Wanataka kuosha kiti, eh? Kiti kutoka Voke West, eh? Yaani kutoka yani huko hadi ai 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 ai. Akini watu ilipepetwa na vumbi, ikapetwa na vumbi. Sasa mtu akikuja asishikwe na homa. So wamekuja kufanya nini? Kuosha. Alafu kitu kingine fumigation. Wewe uko hapo unasumbuka na mende. Mende baby zinakuanga active.
Mbu.
Baby, mende ni mbu. Mende zinaamka. Umeamka saa 9.
Mimi nashinda na mbu huku.
Umeamka saa 9 ukapatana na mende zinatembea kubwa kubwa.
Mende kubwa.
Sasa hao kazi yao ni hiyo fumigation. Wanatoa wadudu ufu ufu. Pia wale wadudu nini wenye kwa binadamu pia mtatolewa kama. Anyway guys, wacha kazi sasa ianze. Haya.
Ah, mimi sina.
Nikuwekea dawa.
Ui, karibu niambie watu minyoo. Karibu niambie wanatoa tu minyoo.
Unaweza kuwekea dawa kama uko na madudu.
Hey guys, nakwambia imai tushamaliza. Hata tujakaa. Bibi umechoka?
Wapi?
Wapi? Yaani hebu angalieni hiyo video venye hiyo kazi safi inapita mbele yenu. Cheki, cheki, cheki. Bas. So guys, anyway, nataka sana kuwashukuru eh? Au watu wetu wanafanya kazi legit. Wanafanya kazi mingi, mingi sana. Hebu tupe list ya kazi mnafanya.
Tunafanya fumigation, tunafanya the car interior, tunafanya carpet cleaning, tunafanya shampooing, tunafanya general house cleaning.
Yes, wale wa mama kama mimi wenyewe nadhani nikaa utafikia mahali kwingine. Usijali au watu they got you.
Kwa kushinda kuinama.
Ukishindwa kuinama hivi watainama kwa niaba yako. Alafu wako na social media platform, eh? Tuwapate wapi?
Mnatupata Facebook, mnatupata kwa website at www.charlenehygienesolution, na mnatupata through Gmail, pia ni Charlene Hygiene Solution.
Sasa hii website, kuna mtu hapa anashangaa sasa hii website.
Namba ya simu hamna.
Namba ya simu tunayo.
Watu hawawezi ingia online, wako na ile simu
Aha. Oh.
Wako tu na ile simu ya kudunga dunga.
yako ya kudunga.
Before tupe namba ya simu, watueleze hii website mtu anafanyaje?
Unaenda tu ukibrowse pale, ni kama unaandika venye mtu unaingia tu Facebook, unaingia www.chaelinhygienesolution. That is Chaelin,
Yes.
haina E, Hygiene Solution.
Yeah.
Utatupata hapo.
So mtu anaweza book kwa website.
Yes.
Exactly. Mahali popote countrywide ama Nairobi pekee?
Yeah. Countrywide.
Thank you.
Yes.
Countrywide. Alafu namba yao ya simu ni
0725726525.
Thank you. Hebu imagine. Hiyo namba hata ni rahisi. Hujashika? Shinda hapo. Pole. Waambie baby.
Acha nichukue ile.
Uchukue nini? Namba.
Wewe tulia hapo.
Surely, eh?
Ongea sasa, ongea sasa.
Niongee tena.
Niko kando yako.
Sasa niongee nini?
Hakuna kitu naweza ongea.
Wewe ushakuja kwa uso ya.
Wadosi, yani nyinyi wananiangalia tu.
Ushakuja kwa uso yetu, eh. Si ndio? Eh. Ama wao mbona ongei?
Okay.
Salimia watu bwana, salimia watu. Hauna hata sauti hawa.
Tunaambia I'm Ruben from nini?
Uko single?
Eh?
Oh, pole.
Tutajua hilo sijali. Mwambie tu I'm fulani from yes.
Mchali.
Wadhiba. Sema majina ya watu.
Sasa mna wave jamani. Ongea.
Si mseme hata jina.
Ongea, sema jina.
Uko na mabuyu.
Anakula mabuyu.
Mabuyu.
Huyu ndio baba yao.
Mimi naitwa Brian Okech. Chaelin.
Thank you.
Ndio kusema.
Guys, msishangae mbona leo hatujaimba, mmezoea wakiimba. Guys, hao watu wanaimba wakifanya usafi. Ni vile saa hii mimi mtoto hataki saa hii vitu mingi. Nini tu. Lakini wakimaliza kazi wanaimba, wanaimba sana. Anyway guys, thank you so much for your love and support. Make sure you go and support them. Wanafanya kazi safi sana. Mnaona tu venye kazi yao iko. And guys, situpatane on the next video. Make sure you subscribe. Bye bye. Ambia tu bye. Bye.
Bye.
Hey.
Kwa jina la Yesu simama, simama, ndugu. Kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni, badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomuamini. Kwa jina la Yesu simama, simama, ndugu. Kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni, badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomuamini. Kwa jina la Yesu simama, simama, ndugu. Kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni, badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomuamini. Kwa jina la Yesu simama, simama, ndugu. Kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni, badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomuamini.